Kwa majina anaitwa Dr. Paul Ndeki, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi wa mkoa wa Singida, lakini pia kituo changu cha kazi ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida iliyoko Mandewa. Binafsi ningependa kuwakumbusha wa mama wajawazito, lakini pia familia ambazo zina mama wajawazito umuhimu wa kuhudhuria kliniki mapema ili waweze kugundulika kama watakuwa na vidokezo vya hatari mapema. Lengo la kufanya hivyo ni ili kuendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto ambavyo vimekuwa ni vingi sana kwa mkoa wetu wa Singida. Tawakumbusha kuwashirikisha wanaume pia wanapohudhuria kwenye kliniki ili waweze kupata hii elimu ya afya ya uzazi ya mama na mtoto kwa pamoja. Lakini pia nawakumbusha kwenye vidokezo vya hatari ambavyo ni vya muhimu. Licha ya kuhudhuria kliniki mapema, tunasisitiza uhudhurie kliniki angalau mara 8 kwa kila ujauzito ambao unaupata. Angalau mara 8. Kwa hiyo mbali na kuhudhuria kliniki, lazima kila mama ajue vidokezo vya hatari pamoja na familia kwa ujumla. Vidokezo vya hatari ambavyo tunavizungumzia ni pamoja na kutoka damu isiyo ya kawaida ukeni wakati wa ujauzito, ni pamoja na kujisikia kizunguzungu, kujisikia mwili kuchoka wakati wa ujauzito, lakini pia kutokwa na maji ambayo yasiyo ya kawaida ukeni. Kliniki ya mama mjamzito, kwa utaratibu wa sasa hivi, mama mjamzito pindi anapojisikia tu ni mjamzito anatakiwa kuhudhuria kliniki. Zamani walikuwa wanasubiri mpaka tumbo liwe kubwa, lakini kwa sasa hivi tunasisitiza unapojihisi tu kama wewe ni mjamzito, basi unatakiwa kuanza kliniki mapema. Kwa hiyo hudhurio lako la kwanza inatakiwa angalau liwe chini ndani ya wiki 12 za mwanzo. Na baada ya hapo watoa huduma wetu basi watakupangia zile ratiba za kliniki zingine ambazo zitafuata. Kuna umuhimu wa kuhudhuria kwa mara ya kwanza kwa sababu kuna baadhi ya dawa tiba ambazo utakazopewa ambazo zinakusaidia wakati wa ujauzito wako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini kwa wakati huo pia tunasisitiza mwanaume pia aweze kuhudhuria kwenye hiyo kliniki. Ile elimu ambayo mama mjamzito atakayopewa basi na baba naye mjamzito huyu pindi atakapopata tatizo lolote aweze kumwaisha kwenye kituo cha kutolea huduma mapema. Tunaendelea kuwashauri na hata wanapokuja kwenye vituo vya kutolea huduma huwa tunawaambia usitumie dawa yoyote. Kwa hiyo pindi ambapo unapojisikia una maumivu au una kitu chochote ambacho kinakusumbua cha kiafya, basi ni vyema ukaenda hospitali au kwenye kituo chochote cha kutolea huduma. Kwa sababu ukitumia dawa yoyote ile, kuna baadhi ya dawa haziruhusiwi kwa mama mjamzito kutumia. Kwa hiyo zinaweza zikasababisha aidha wewe ukapata shida au ukapoteza ujauzito ulionao. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza, unapopata shida basi jitahidi kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma kilichopo karibu na wewe. Watakupa ushauri na ni dawa zipi ambazo utumie. Kama kwenye kituo ambacho kilichopo chini hawana uwezo na wewe, basi watakwambia, watakupa rufaa ya kwenda kwa daktari bingwa ili ukaweze kupata mjamzito huyu pindi atakapopata tatizo lolote aweze kumwaisha kwenye kituo cha kutolea huduma mapema.
Katika matumizi ya dawa, kuna mama wajawazito wengine huwa wanatumia dawa bila kupata ushauri kutoka kwa daktari. Hii imekaaje?
Tunaendelea kuwashauri na hata wanapokuja kwenye vituo vya kutolea huduma huwa tunawaambia usitumie dawa yoyote. Kwa hiyo pindi ambapo unapojisikia una maumivu au una kitu chochote ambacho kinakusumbua cha kiafya, basi ni vyema ukaenda hospitali au kwenye kituo chochote cha kutolea huduma. Kwa sababu ukitumia dawa yoyote ile, kuna baadhi ya dawa haziruhusiwi kwa mama mjamzito kutumia. Kwa hiyo zinaweza zikasababisha aidha wewe ukapata shida au ukapoteza ujauzito ulionao. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza, unapopata shida basi jitahidi kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma kilichopo karibu na wewe. Watakupa ushauri na ni dawa zipi ambazo utumie. Kama kwenye kituo ambacho kilichopo chini hawana uwezo na wewe, basi watakwambia, watakupa rufaa ya kwenda kwa daktari bingwa ili ukaweze kupata. Kwa kiasi kikubwa wanahudhuria, lakini bado tuna shida ya lile hudhurio la kwanza, wanakuja kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo lakini wengine wanahudhuria hudhurio la kwanza, baada ya hapo hahudhurii tena. Kwa hiyo hasa hasa mahudhurio ya mwisho. Kwa hiyo anakuja tayari akiwa na vidokezo vya hatari na wakati huo hamwezi kumuokoa. Kwa hiyo hali wamama wanahudhuria, lakini bado hali hairidhishi sana. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza na hasa hasa waume zao au wababa walioko nyumbani basi wawasisitize. Lakini pia tuwakumbushe viongozi wa kiserikali walioko kule chini kabisa kwenye jamii Waendelee kusisitiza hilo ili tuweze kuendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Kwa majina naitwa Yasinta Alute, mimi ni muuguzi mkuu wa mkoa wa Singida. Niko hapa kuelezea mikakati ya mkoa katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vile vya watoto wachanga. Kwa sababu mkoa wetu bado tuna vifo vingi, kwa hiyo tumeweka mikakati mbalimbali ambayo itaanza kutupunguzia vifo. Kwanza kabisa, mkakati wa kwanza ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu tumekutana na mambo mengi, tumekutana na jamii ambayo wanachelewa kufika kwenye vituo vyetu vya huduma. Kwanza kupata huduma, lakini pia kina mama wa kuchelewa kufika kwenye vituo kwa ajili ya kuanza kliniki mapema kabla ya wiki zile 12 za wanapokuwa wajawazito. Lakini mkakati mwingine pia tunatamani akina mama hawa watambuliwe kwenye maeneo yao ya ukazi, watambuliwe na watendaji. Watendaji wakiwatambua hawa akina mama, basi watawasaidia kufika kwenye vituo mapema, aidha kuanza kliniki au kufika kwa ajili ya kupata huduma za uzazi, lakini pia hata kwa watoto kuwaleta kliniki. Lakini mkoa mpango wake mwingine ni kuhakikisha kwamba akina mama hao wenye dalili za hatari wanatoka mbali, wengine wanatoka maeneo ya mbali, kwa hiyo inawawia vigumu kukaa sehemu ambazo hawana mahali pa kupanga. Kwa hiyo tuna mkakati kama mkoa kuhakikisha kwamba hospitali zetu zote zinaanzisha eneo maalum la kina mama kwa ajili ya kusubiria kujifungua wale ambao wanatoka mbali. Kwa hiyo tutaanzisha maeneo ya kina mama kujisubiria ili wale wenye changamoto basi wawe karibu na maeneo, wasije wakapata shida maeneo ya mbali. Lakini kama mkoa tunaendelea kuhakikisha kwamba huduma kwa watoto wachanga inaendelea, tunaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha vituo vyote vile vinavyotoa huduma ya dharura zinakuwa na huduma kwa watoto wachanga, kunakuwa na vyumba vyenye vifaa kwa ajili ya kumhudumia mtoto mchanga. Lakini mkakati mwingine ni kuendelea kutoa mafunzo kwa watumishi wetu ambao tunaona kuna watumishi wapya wanaajiriwa, kwa hiyo tunaendelea kuwapa huduma za, tunaendelea kuwapa mafunzo za kuweza za watoto wachanga. Lakini mkakati mwingine kama mkoa ni kuhakikisha kwamba madaktari bingwa waliopo ndani ya mkoa wa Singida wanafika kwenye vituo. Wanafika kwenye vituo kuongea na watumishi, kuwajengea uwezo, lakini pia wanafika kwenye jamii kuhakikisha wanaongea na jamii, kuwatoa elimu ili angalau kupunguza changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili jamii kutofika kwenye vituo vyetu. Hayo ni baadhi tu ya mikakati ambayo tumeiweka katika mkoa wa Singida. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Caroline Linja, ni mratibu wa afya ya uzazi na mtoto mkoa. Niombe kwa wananchi wawe wanahudhuria kliniki mapema na pia wawe watumie vituo vya afya. Kwa hivyo mimi niwaombe wananchi wote kwa ujumla tutumie vituo vyetu vya afya, hospitali na tuweze kupata huduma ambazo zinaweza kupunguza vifo vya akina mama na watoto wachanga katika mkoa wetu wa Singida.